Come, come. We look terrible. We look like a...
Baada ya wizi wa mtihani huo kushuhudiwa mwezi Oktoba na Novemba mwaka uliopita, ilitarajiwa wanafunzi wengi wangeathirika kutokana na adhabu ya wizi. Wanafunzi 5101 wakapatwa na shoka la baraza la mitihani.
We have set up a secretariat here that will be sitting 8 to 5 from Monday. Any one of these 5,101 candidates can come here to the secretariat and they will be shown how the Kenya National Examination Council arrived at the conclusion of cancelling their results.
The highest type of cheating, it was collusion. I think my colleagues can confirm that. Collusion. And this is where we have similar answers from different students that have similar errors, similar right things and all that. But we have mechanisms for that.
Wanafunzi hao ni pamoja na watahiniwa 76 kutoka shule ya upili ya Kitengela ambao wote matokeo yao yamefutiliwa mbali. Wengine ni kutoka shule tatu katika kaunti ya Pokot Magharibi ambao ni 25 wa shule ya Nkumari, 67 wa shule ya upili ya Propoi na 32 wa shule ya Parua. Wanafunzi wengine 50 wa shule ya wasichana ya Aisero kaunti ya Nandi hawatapata matokeo. Wengine ni kutoka shule ya upili ya Seka katika kaunti ya Homa Bay, shule ya Waondo Homa Bay na St Paul Omanayo katika kaunti ya Nyamira. Aidha, shule 305 zilihusika katika wizi huo, ikiwa ongezeko kutoka shule 174 mwaka uliopita. Kaunti 46 zilichangia isipokuwa kaunti ya Isiolo, huku kaunti ya Makueni, Bomet na Kisii zikiongoza katika wizi huo uliopelekea matokeo ya wanafunzi mbalimbali kufutiliwa mbali.
I apologize for these irregularities and I promise you I will do my best. I will give it my all to ensure that we don't go this path again.
Watu 171 wakiwemo walimu 34 waliokamatwa wakati mtihani huo ukiendelea wangali wanaendelea na kesi katika mahakama mbalimbali. Sasa Waziri Matiang'i kwa ushirikiano na Waziri wa Mashauri ya Ndani Joseph Nkaissery wameelekezwa na Rais Uhuru Kenyatta kutafuta suluhu dhidi ya wizi wa mitihani kufikia mwisho wa mwezi huu, ambapo wataanza majadiliano na wadau mbalimbali. Ingawa visa vya wizi wa mitihani vimeonekana kukithiri wakati huu, maafisa kutoka Wizara ya Elimu pamoja na wale kutoka Baraza la Mitihani wangali wanashikilia kwamba uadilifu wa mtihani huo haujatiliwa dosari. Sasa ikibakia kuonekana ni lini maafisa waliohusika watahukumiwa. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.